Mwizi!
Nataka niwaambie, kama unataka kushindana na William Ruto,
Ichung'wah mwizi! Father Abego! Mwizi! Mkoa Ruto!
Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Kimani Ichungwah ni mmoja ya viongozi ndani ya serikali ya UDA ambao tayari wameanza kampeni zao kumkampenia William Samoei Ruto pale Mlima Kenya na kuona kana kwamba yeye atapata kura kwenye ule uchaguzi mkubwa wa urais wa mwaka wa 2027. Lakini mambo kwa ground ni tofauti sana, kwa sababu sasa hivi ile mbinu ambayo William Samoei Ruto aliitumia kuingia Mlima Kenya mwaka wa 2022 ndio hiyo hiyo mbinu ambayo anataka kuitumia sasa hivi. Watazamaji, kama mtakumbuka vizuri, pale mwaka wa 2022 viongozi kama Kimani Ichungwah, Rigathi Gachagua walikuwa wanamnenea vibaya sana rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kipindi kile Uhuru Kenyatta akimsupport Raila Amolo Odinga kama presidential candidate wa Azimio la Umoja. Na sasa tayari hiyo mipango imeanza kujirudia tena, huo mtindo umeanza kujirudia. Kuna macabinet secretary sasa hivi ambao wameanza kumnenea Uhuru Kenyatta vibaya. Kuna wasaidizi wa William Samoei Ruto na advisors wa William Samoei Ruto ambao wanasema ya kwamba wataondoa benefits, retirement benefits za Uhuru Kenyatta endapo ataendelea kuzungumzia mambo ya siasa hapa nchini Kenya. Aliretire na kwa hivyo ajiondoe kwenye ulingo wa kisiasa. Kimani Ichungwah pia vile vile anamuonya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aache kuzungumzia mambo ya siasa, awachane na serikali ya Kenya Kwanza, wasubiri mwaka wa 2027 wakuja na manifesto yao ambayo watakuwa wanaifanya kwa wananchi waking'ang'ania kiti cha urais. William Samoei Ruto anajua vizuri hii Mlima Kenya ndio inaweza tu kumsaidia pakubwa kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, na ndio unaona bado anaendelea kung'ang'ania kila uchao, anataka kutafuta mbinu ambayo atarudi pale Mlima Kenya na kujizolea kura mingi kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 kama tu vile ambavyo alifanya pale mwaka wa 2022. Lakini sasa hivi watazamaji wangu, mambo yameharibika. Impeachment ya Rigathi Gachagua imevuruga Mlima Kenya, Mlima Kenya imegawanyika, na ile unity ambayo ilikuwa Mlima Kenya mwaka wa 2022 haiwezi ikashuhudiwa tena pale mwaka wa 2027. Hakuna vile ambavyo watu wa Mlima Kenya wataungana kama vile ambavyo waliungana 2022 wamsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Itakuwa ni vigumu sana. Na ndio unaona William Samoei Ruto ameanza kuona ya kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio tishio lake kubwa sasa hivi kwenye ule uchaguzi ujao. Fred Matiang'i ndio amependekezwa kutoka kwenye upande wa Jubilee, na bado hatujui ni maamuzi gani ambayo yatakuwa yanaendelea kufanywa kabla ya hizo presidential elections za mwaka wa 2027. Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaonekana kuwa tishio kwa William Samoei Ruto, na ndio unaona hawa vibaraka wa William Samoei Ruto wameanza kuzungumza wakimnenea vibaya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wanamuonya ajiondoe kwenye ulingo wa kisiasa, wanamuonya aache kuchochea serikali ya Kenya Kwanza, wanamuonya aache kuchochea Gen Z wapinge serikali ya William Samoei Ruto, na hii yote ni kumtishia asiendelee kuwa kikwazo na tishio kwa serikali ya Kenya Kwanza kabla ya ule uchaguzi mkubwa wa urais wa mwaka wa 2027. Ndio William Samoei Ruto anajaribu kuingia Mlima Kenya, kujaribu kuleta maendeleo, kujaribu kukamilisha ahadi zake, lakini bado wananchi wamekimya na uamuzi mmoja: Ruto must go 2027. Wao hawako pamoja na William Samoei Ruto. Sasa hivi safari iko kule Wamunyoro. Majuzi tulipata ripoti ya kwamba kuna grassroots leaders wa UDA kutoka kule Embu ambao waliresign na wakaelekea kule Wamunyoro. Kama kuna chama kikubwa cha kisiasa ambacho kinakuja kutokea pale Mlima Kenya sasa hivi, watazamaji wangu, ni chama cha Rigathi Gachagua. Na yoyote ambaye atajiunga na Rigathi Gachagua, kiongozi yoyote ambaye atajiunga na Rigathi Gachagua, huyo atakuwa na advantage kubwa sana, ama atakuwa na uwezo mkubwa wa kushinda kwenye kile kiti ambacho atakuwa anaking'ang'ania pale Mlima Kenya kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Ground kama kawaida, watazamaji wangu, tunajua imekuwa ikimkataa Kimani Ichungwah na viongozi wengine ambao wanaonekana kuendelea kumtetea William Samoei Ruto, kuendelea kusupport serikali ya Kenya Kwanza kule Mlima Kenya. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi Ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ambao wanaendelea kuzungumzia kuhusiana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hasa huyu Kimani Ichung'wah ambaye kwa muda mrefu, watazamaji wangu, ameonekana kama msaliti. Yeye badala ya kusimama na viongozi wengine pale Mlima Kenya anaendelea kuwapinga. Unajua Mlima Kenya sasa hivi ndio iko na viongozi ambao ni wasaliti sana. Hata ukiangalia Bonde la Ufa, ukiangalia Western, ukiangalia Luo Nyanza, hauwezi kulinganisha wasaliti wa hizo sehemu zingine na wasaliti ambao wako hapa Mlima Kenya. Kwa mfano huyu Kimani Ichung'wah ambaye amekatalia kabisa kwa upande wa William Samoei Ruto, yuko tayari kukosana na viongozi wengine, yuko tayari kuchukiwa na wananchi, hiyo yote kwa sababu ya kumsupport William Samoei Ruto. Na kwa kufanya hivyo, wananchi wanaendelea kupoteza imani na yeye, kupoteza imani na serikali ya Kenya Kwanza, na hawatamchagua tena kwenye muhula mwingine ujao katika kiti ambacho atakuwa anaking'ang'ania pale Mlima Kenya. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Wacha kuzunguka zunguka huko. Mambo ya JC, JC, JC. Bana, na tunajua, unajua sisi tulifanya kazi nayo, tunajua usiku unafanya nini, tunajua unaenda wapi. Hata saa hii kuna mahali unaenda hapa jirani, utafuta mkutano, usiende huko jirani, sema hapa. Lakini unakosa heshima sana. Miaka 2.5 uchumi ya Afrika, Kenya ilikuwa namba 8 in 2022. Leo Kenya, William Ruto ameilete ikuwe namba 6. Tumepita Ethiopia na tukapita Angola. Hiyo unafikiri imekuja tu hii kibahati nasibu? Si kazi imefanyika? Si wakulima wamepata mbolea bei rahisi? Usibabaiki hata kidogo. Mambo bado. Mambo usibabaishwe. Mtu wewe William Ruto, angalia mimi kwa macho. Macho gani? Sisi tulikuona kwa kaburi. Hata tunakuja kusimama, wewe niangalie kwa macho. Sasa tunakuangalia kwa macho na tulikuona ukashindwa kazi. Sasa unaona ukifungua mdomo ni William Ruto, asubuhi, mchana, usiku. Hiyo mimi nashangaa. Mimi ni mzee kwa hii siasa hii.
Mimi nataka niwaambie, kama unataka kushindana na William Ruto, William Ruto ako na the bottom up economic transformation agenda as his agenda for Kenya. Wewe kama unataka kushindana na yeye, sio kushikana wanaume sijui wangapi, na kazi yenyu ni siasa ya chuki, siasa ya fitina, siasa ya kugawanya Wakenya, siasa ya kueneza ukabila na kueneza chuki Kenya. Kama unataka kushindana na William Ruto, sababu hiyo ndio demokrasia, tafuta ajenda na mpango wa kazi, uzia Wakenya sera zako. Uambie William Ruto ako na universal health coverage, wewe uko na nini? William Ruto ako na ujenzi wa manyumba na masoko, wewe uko na nini? William Ruto ako na mambo ya kuinua mama mboga na watu ya bodaboda, wewe mpango wako ni gani? Lakini unaona wale siku hizi ni kuungana kwa nyumba ya mtu, ukiwauliza ajenda yao wanasema Kasongo, ukiwauliza ingine Zakayo. Hakuna mtu atashinda uchaguzi kwa siasa ya chuki ama ya matusi. Utashinda uchaguzi kwa sera na mpango wa kazi.
Ile tu mimi ningependa kusema ni kwamba wale wanashindana na rais watafute sera. William Ruto sio sera, must go sio program. Tafadhalini tafuta ujumbe ya kuona vile maisha ya mwananchi itakuwa bora kushinda hiyo maneno ya upuzi ambayo mnatuambia. Na mimi naangalia mpaka juzi nimeshangaa sana. Hata nyinyi wananchi nikiwauliza, ukiona wale watu walikuwa wamekusanyana juzi, hiyo watu wanaweza shindana na William Ruto kweli? Wanaweza? Sio ni kama kushindana mbio kati ya Probox na V8. The biggest competitor of President William Ruto is his own track record. Wananchi wanajua vile amepanga, Kutoka sekta ya afya, sekta ya kilimo, madeni ambayo ilikuwa imetulemea, security ya mwananchi wa kawaida na vitu vyote ambaye zile rais wetu amepanga ili nchi yetu iweze kusonga mbele.
Stop destabilizing government. Stop sponsoring tensions in the country. Respect yourself, respect the president, and retire in peace and enjoy your retirement so that this nation can move forward.
Kimalizia ni niseme nishukuru rais kwa sababu ametuteulia wale viongozi ama chairman na commissioners wa IEBC. Hiyo ni kazi ya 2027. Nimesikia Kalonzo ameanza kulalamika, anasema oh, tungeongea kwanza. And mimi nataka niambie Kalonzo na wale wote wa opposition, election is not won because of a commission. Election is won because of what you have and the agenda that you have for the people of this country. Kwa Kazomio, uchaguzi haishindwi kwa sababu ya wale wamewekwa katika wale wanaoangalia mambo ya uchaguzi. Uchaguzi inashindwa kwa sababu ya agenda na manifesto ambayo uko nayo kwa raia.
Na mtazamaji, kama tu vile ambavyo mmeweza kusikia, hayo tu ni matamshi na maneno kutoka kwa baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ambao wanaendelea kumuonya Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kutoingilia serikali ya Kenya Kwanza na kutoendelea kuchochea utengano ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Hawa viongozi sasa hivi wanaonekana interest yao iko pale Mlima Kenya, na wanajua wakimuondoa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwenye ulingo wa kisiasa watapata njia tena ya kupenya pale Mlima Kenya. Lakini jambo ambalo wasilolijua, kando na huyu Uhuru Kenyatta, kuna Rigathi Gachagua sasa hivi. Wamunyoro ndio kusema pale Mlima Kenya. Hata bila uwepo wa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua sasa hivi ndio jambo ambalo ni ngumu kwa William Samoei Ruto. Hata yeye mwenyewe anajua alifanya makosa moja kubwa sana kwa kukubali impeachment ya Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Alidhani ya kwamba kwa kumuondoa atakuwa amemmaliza kisiasa, hatakuwa amemfanya yeye sio mtu wa maana tena kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini sasa hivi mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wa Rigathi Gachagua, kwa sababu hapo jana kuna habari ambazo tulizipata kutoka mahakamani ya kwamba lile jopo la majaji watatu ambao walitengenezwa ama walichaguliwa na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu ilikuwa ni kinyume na sheria. Hana mamlaka na uwezo wa kuteua jopo la kusikiza impeachment ya Rigathi Gachagua, bali ni Chief Justice mwenyewe Martha Koome ndio alikuwa na huo uwezo wa kufanya huo uamuzi wa kuteua jopo la majaji watatu ambao wangesikiza impeachment ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Rigathi Gachagua bado ako na matumaini sana ya kupata uongozi wowote kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya baada ya huo uamuzi ambao ulitoka mahakamani hapo jana kusema ya kwamba huo uamuzi ambao ulikuwa umefanywa na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu ulikuwa ni kinyume na sheria. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.